Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifo. Akasema na kuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati tunakutana na changamoto. Kuna kipindi tunakutana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakujua kwamba itafika mahali sasa hii ni changamoto, na Yesu alijua. Yesu alijua kwamba hii atakutana na changamoto hii na akamwambia utanikana. Lakini mwanzo hapa alimwambia kwamba nitakuombea imani yako isitindike. Mungu atusaidie sana. Hii inatuonyesha kuwa kuna wakati imani zetu huwa zinaishiwa nguvu kutokana na majaribu au changamoto ambazo shetani anaweza kuwatisha wana wa Mungu. Hii inatuonyesha kuwa kuna wakati imani zetu huwa zinaishiwa nguvu kutokana na majaribu au changamoto ambazo shetani anaweza kuwatisha watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto ambayo unapitia, yani imani inatindika. Yaani unashindwa kuomba, kwanza unashindwa kujielewa, hivi Mungu yupo? Mungu atusaidie sana. Lakini kumbe majaribu ni lazima yawepo, lakini Mungu ametukumbusha jioni kwamba tuombe imani yetu isitindike. Haijalishi umekutana na changamoto gani, haijalishi unapita kipindi gani, muombe Mungu sana imani yako izidi kusimama, uwe thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia Simoni kuwa shetani amekusudia kuwapepeta, hivyo atawaombea ili imani isitindike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto unayopitia na Mungu anaiona, lakini unaombwa jioni hii usimame na Mungu anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu anatuombea na sisi tujitahidi tusimame. Unapopita kwenye changamoto yoyote, imani yako isitindike. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema majaribu ni mtaji. Mungu atusaidie sana. Unapopita kwenye jaribu, simama na imani yako ili uweze kumshinda adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi na sisi tunapaswa kuziombea imani zetu ili ziwe imara nyakati za majaribu na changamoto, zisiishiwe nguvu, kwa sababu imani yetu ndiyo inayotupa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi na sisi tunapaswa kuziombea imani zetu ili zile nyakati za majaribu na changamoto zisiishiwe nguvu, kwa sababu imani yetu ndiyo inayotupa kushinda. Tusipokuwa na imani thabiti tutashindwa, lakini tukisimama kwenye imani, tukisimama kwa viwango vikubwa, ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama imani yako itapigwa, Mungu atusaidie sana. Kama imani yako itapigwa, kuna uwezekano mdogo sana wa wewe kushinda. Ukiruhusu imani yako ikupigwe, ukiruhusu jaribu lishushe imani yako, basi hapo kuna hatari kubwa ya kupigwa na adui. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hivyo tunapaswa kuomba sana kwa ajili ya imani zetu, kwa sababu imani ndiyo ituokoayo roho zetu. Imani ndiyo ituokoayo roho zetu. Tunapaswa kuomba sana, kuombea sana imani zetu, kwa sababu imani ndiyo ituokoayo roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sehemu ambayo Yesu alikuwa akiwaponya watu, mara nyingi sehemu ambayo Yesu alikuwa akiwaponya watu, akiwaombea na kuwaponya, wale waliokuwa wakipata uponyaji wa haraka ni wale waliokuwa na imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anaombea wagonjwa, alikuwa anaombea watu wanasimama, lakini asilimia kubwa waliokuwa wanapokea uponyaji ni wale waliokuwa na imani. Wale waliokuwa na imani. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka 12 alisema, nikishika pindo lake, nikigusa pindo lake nitapona. Na kweli aligusa kwa imani, alijua nikigusa nitapona, na kweli aligusa na akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunakumbushwa kwamba mara nyingi sehemu ambayo Yesu alikuwa akiwaponya watu waliokuwa wakipata uponyaji wa haraka ni wale waliokuwa na imani kubwa. Hivyo imani yetu ndiyo itakayotusaidia kuokoa roho zetu. Hivyo imani yetu ndiyo itakayosaidia kuokoa roho zetu, itatusaidia katika biashara zetu, katika maisha yetu kwa ujumla, pale ambapo yatakuwa hayaendi Ukipandisha viwango vyako vya imani, unaomba lakini viwango vyako vya imani viwe juu. Unaamini kabisa kwamba hichi ninachokiomba kinakwenda kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa, katika biashara yako, usiangalie, usiyumbishwe. Umeona huuzi, ukiangalia jirani yako anauza sana, na wewe unamuomba Mungu, simama na imani yako. Mungu yuko kazini. Simama na imani yako, usitetereke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome tena Waebrania 10 mstari wa 5. Dhabihu na toleo hakutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo nikasema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandika niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa, na hizo dhabihu hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewe kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili. Katika mapenzi hayo nimepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kwa muda wako hiyo Ibrania 10 mstari wa 5 mpaka ule mwisho wa 39. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuombea imani zetu sana, ili siku ya kujaribiwa na shetani tusiweze kuutupa ujasiri wetu, bali tushikilie imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuombea sana imani zetu sana, ili siku ya kujaribiwa na shetani tusiweze kuutupa ujasiri wetu, bali tuishikilie imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuishikilie imani yetu. Tunapita kwenye magonjwa, tunapita kwenye misiba, tunapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini tunakumbushwa jioni hii kwamba tusitupe ujasiri wetu. Tusimame katika imani, tusiwemo miongoni mwa wale wanaositasita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakumbushwa pia kwamba imani hutusaidia kuzima mishale ya adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yetu ikiwa thabiti, imani yako ikiwa thabiti, imani yangu ikiwa thabiti, itanisaidia kuzima mishale ya adui. Imani yetu ni moja ya silaha inayotumika katika kupambana vita vya kiroho, na neno la Mungu linasema kuwa imani ni ngao inayozima mishale ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mishale gani unatupiwa, lakini ukiwa na imani unaweza kuizima ile mishale. Lakini imani yako ikiwa haba, ile mishale itakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbushwa jioni hii kulinda imani yetu isitindike, ili mishale yote adui atakayokurushia utamgundua kwamba huyu ni adui na utapambana naye kwa jinsi ulivyothabiti katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie sana. Maana yake kama shetani atafanikiwa kuizima imani yako, basi mashambulizi yoyote na mishale yoyote atakayoituma kwako itakupata, maana ngao yako sio imara. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama shetani atafanikiwa kuizimisha imani yako, basi mashambulizi yote na mishale yoyote atakayoituma kwako itakupata, maana ngao yako sio imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Changamoto yoyote, amini Mungu yupo. Unaomba, amini Mungu yupo. Usione jibu limechelewa ndio kwambia adui akakuzimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuzimisha ili aweze kukupata. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tuombe imani zetu ziwe thabiti nyakati za mapambano ya kiroho. Tuombe imani zetu ziwe thabiti nyakati za mapambano ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huthibitisha ahadi za Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Imani huthibitisha ahadi za Mungu kwetu. Imani yako kwa yale ambayo Mungu ametamka kwako ndiyo itakayosababisha itokee. Imani yako kwa yale ambayo Mungu ametamka kwako ndiyo itakayosababisha vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani yako Unaamini kwamba Mungu amesema atakulinda, Mungu amesema atakupitisha hapa. Ile imani yako jinsi unavyoamini itakuwa. Mungu atusaidie sana. Lakini ukiwa na mashaka, Mungu hawezi kufanya kazi kwenye imani yenye mashaka. Mungu atusaidie sana. Mungu ametamka atakubariki. Amini. Amini, haijalishi sasa hivi unapita wapi. Mungu amesema atakubariki. Amini. Amini. Hiyo imani yako iliyo kuu, Mungu atatenda kazi kupitia imani hiyo. Mungu atusaidie sana. Mungu hutumia imani yako kufanya kazi, lakini pia na shetani hutumia hofu yako kufanya kazi. Mungu hutumia imani yako kufanya kazi, lakini na shetani hutumia hofu yako kufanya kazi. Tunaelewana hapo? Imani ulionayo Mungu anaitumia kudhihirisha, lakini hofu yako inampa nguvu shetani ya kuweza kukutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hofu yako inampa shetani nafasi ya kuweza kufanya kazi kwako. Mungu atusaidie sana. Hivyo ili ahadi za Mungu zitimie katika maishani mwetu, inatubidi tuwe na imani isiyo na mipaka yoyote. Hivyo ili ahadi za Mungu zitimie maishani mwako, inakubidi kuwe na imani isiyo na mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Amini pasipo kuchoka. Amini kwa mapana na marefu yote. Amini Mungu atatenda. Amini Mungu atatenda. Kwa kuwa amesema kwenye Biblia, amesema Mungu si mwanadamu aseme uongo. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kupandisha viwango vya imani. Unapita wapi? Amini Mungu atanivusha. Mungu atanivusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema kuwa imani ya Ibrahimu alipoitwa aliitika akaenda kwenye nchi ambayo hata misingi yake alikuwa haijui, ila kwa sababu ya zile ahadi ambazo Mungu alizitamka basi ilikuwa hivyo. Tunasoma katika Mwanzo kwamba Ibrahimu aliambiwa toka mahali hapa uende mpaka nchi nitakayo kuelekeza. Alikuwa haijui ile nchi. Tunaambiwa hata misingi yake alikuwa hajui. Lakini kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, alijua Mungu anapompeleka ni mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimpa kutawala kule, alimpa nchi, akatawala kwa sababu aliamini kile ambacho Mungu amesema naye. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie tumsikilize Mungu na kuchukua hatua. Tusiwe na imani ya kusitasita. Hivyo inatupasa kuombea sana imani zetu, na sio tu kuziombea zisitindike, bali tunatakiwa tuombe pia tusiwe miongoni mwa hao wanaoiacha imani na kutafuta mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna watu wengine wanapitia changamoto. Ni Mkristo kabisa, amepita kwenye changamoto, ameomba na hajapata majibu, anatafuta njia nyingine. Mungu atusaidie sana. Tunakumbushwa hapa kwamba hivyo inatupasa kuombea sana imani zetu, na sio kuziombea tu zisitindike, bali tunatakiwa kuomba pia tusiwe mmoja hao watakaoacha imani na kufuata mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Simama na imani yako, haijalishi kwa kipindi gani, simama. Mungu atusaidie sana. Wengine watakapoiacha imani zao, sisi hatutakuwa pamoja nao siku zote. Wengine watakapoiacha imani zao, sisi hatutakuwa pamoja nao siku zote. Shetani hawezi kufanya kwa mtu kama mtu huyo ana imani, maana anajua imani ni ngao itakayozima mishale. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Shetani hawezi kufanya kwa mtu kama mtu huyo ana imani, maana anajua imani ni ngao inayozima mishale yake yote. Shetani anajua. Shetani anapojaribu mtu anajua imani yako, anajua kwamba hapa nitaingia, lakini anajua kwamba hapa nitakutana na kizingiti, nitakutana na imani iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anaruhusu majaribu ili tuwe shuhuda, kama kwa mtumishi wake Ayubu. Alisimamia imani yake, hakuumbishwa na chochote, magonjwa wala umaskini. Wakati mwingine Mungu anaruhusu jaribu ili tuwe shuhuda, kama kwa mtumishi wake Ayubu. Alisimamia imani yake, hakuumbishwa na chochote, magonjwa wala umaskini. Kwa hiyo tunatakiwa kuombea sana imani yetu na kuhakikisha kuwa tunalinda kwa gharama yoyote ile hasa. Kwa hiyo tunatakiwa kuombea sana imani yetu na kuhakikisha kuwa tunailinda kwa gharama yoyote ile, hasa siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde sana imani yetu kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha hakuna mtu au kitu kitakachokuyumbisha au kuhamisha imani yako kutoka kwa Mungu. Hakikisha kuwa hakuna kitu chochote au mtu atakayekuyumbisha na kukuhamisha Katika imani yako kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulinde imani zetu, tuzichochee imani zetu, tuombe kupandisha viwango vyetu vya imani viwe juu. Kipita kwenye jaribu, simamia imani yako, mwamini Mungu aliyekufa msalabani. Yeye alichosema ndicho atakachotenda. Adui asikulazimishe. Usimpe adui nafasi, usimpe adui nafasi kukutoa katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe wangu ni mfupi, tupate muda wa kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.